Zako? Yaani wewe kila leo unazua jipya. Sawa, sawa gani na mtoto lakini? Hivi mbona una mambo ajabu ajabu? Kwa nini kwa hivyo lakini? Mimi nakutafuta uchote maji muda wote huo. Unakuja kujibaza pale hapa kwenye saa. Saa gani lakini? Wewe, kwa nini uko hivyo?
Niache, nipo kwenye sala zangu.
Saa zipi? Wewe kibiu. Eh? Saa zipi?
Mama.
Usiogope, usikimbie Digo, usiniogope. Sijaja hapa kwa ubaya. Nimekuja hapa nataka tuongee. Unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia mimi ni mjamzito. Sasa nimekuja leo nataka tuongee.
Nikusikilize nini?
Usiniogope. Nataka tuongelee kuhusu hili swala la ujauzito. Nyumbani kwetu mjomba wangu anataka nitoe hii mimba, lakini mimi siko tayari. Na nilikueleza wazi kuwa mimi nakupenda Digo. Siko tayari kutoa hiki kiumbe.
Nisikilize. Hiyo mimba kama inatolewa, naomba itolewe. Mimi siko tayari kabisa kuingia katika familia yenu, kwa sababu ili tu tulilolifanya sasa hivi linaniweka kwenye mtihani namna hii, linanifanya nakosa amani muda wote. Je, nitakapo hiyo mtoto atakayezaliwa hapo, hiyo damu ikionekana ni ya kwangu mimi, huo ni kama familia yangu itakuwa kwenye mtihani?
Ah, hey, mwenyewe huyo shem kama shem.
Niambie.
Fresh, uko poa? Naona wanawili tu.
Yaani kwanza unajua nimefurahi hata kukuona.
Usiniambie shem.
Ah, yaani bahati tu.
Ya mzee jitahidi kukutunza, yani anakuweka nang'aa sana shemeji.
Hapo ndo unapoanza kutaka kunitibua tena. Achana na hizo habari.
Kosangu lipi? Haya, niambie shem.
Unajua shemeji, unajua hii wiki inavurugwa sana.
Na nini tena mama?
Musa simuoni. Nikienda kwake simkuti. Nikiagiza watoto baba kamwangalie baba mida ya jioni hayupo. Anashinda wapi? Mbona mimi simuelewi jamani Musa anachonifanyia jamani.
Shemu acho mtafutia Musa ni nini?
Shemeji. Ina maana wewe ufahamu kama mimi ninamtafutia nini yule pale Musa jamani? Hujui wewe tena leo.
Ah! Hama kweli. Shemu, unamjua kabisa yule mme wako yule. Bwana Siso. Mwenyewe mtaani anatamba yeye ndo Siso. Eh? Leo hii bado unamtafuta Bwana Musa. Hivi shemu, ndugu yangu unachomtafutia zaidi nini kwa mme wako?
Mimi nakuahidi hakuna chochote kibaya kitakutokea. Nakuahidi nitailinda familia yako, nitakuwa upande wenu. Naomba unisikilize Digo. Na babako ana uwezo mkubwa kuliko mjomba wangu, na najua ana uwezo wa kunisaidia. Kwa hiyo mimi nitakuwa upande wenu. Naomba unisikilize, mimi nakupenda Digo, siko tayari kutoa hii mimba.
Ina maana babangu mimi ana nguvu,
Ndiyo,
na wewe umeahidi kwamba utanisaidia kwenye hili.
ndiyo, hakuna tatizo lolote litakupata.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Basi naomba tuje tukae wote hapo.
Yaani unataka uje ukae na mimi hapa?
Ndiyo.
Ina maana unataka unizuru, sio?
Hapana, siwezi kuzuru.
Kweli hutonizuru?
Nakuahidi siwezi.
Basi njoo kae.
Hivi shemeji. Hivi kwa nini upo hivyo lakini? Hapa si tunaongea habari za Musa. Hizo za Siso zimetoka wapi tena? Hebu achana hizo habari bwana. Hebu achana yule kibabu bwana. Wakazi gani yule?
Kibabu eh?
Ah.
Kibabu eh?
Yaani hapo tu ndo unapozaga kunikera.
Ila huyo kibabu ndo kakuweka ndani na anakupendezesha. Sawa. Kwa kama kibabu, wewe baki na kibabu wako bwana shemeji. Yaani wewe ruka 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 ruka, ila sio kwa ndugu yangu Musa. Nikwambie kabisa. Kama unatafuta wanaume kijijini hapa, wapo wazee ambao ndo wanakufaa wewe. Ila sio vijana kama sisi shemeji. Usije ukatutafutia matatizo. Kwa sababu hiyo nakwambia hivyo, usije ukatutafutia matatizo kwa sababu mme wako yule ametoka sijui kwake, sijui shambani, sijui itokea na wapi, kamfuata Musa nyumbani kwake.
Eh?
Habari ndo hiyo.
Mzee Kasisi. Mzee Kasisi. Mzee Kasisi.
Niko
Ah, mzee.
nafanya kazi.
Kwema mzee wangu.
Na kusikiliza na panga panga mawe yangu pale. Unajua tena wakati wa mvua huu.
Mzee Kasisi. Najua wewe mzee mwenzangu una nguvu kunizidi mimi. Kuna jambo linaniumiza kichwa. Kama unavyojua mzee mwenzangu, nimekuja kuongeza uwezo.
Uwezo uongeze kwa kasisi.
Ndiyo mzee wangu. Kuna mtu ananisumbua sana mzee.
Yaani dhambi zako ni bebe mimi. Ukafanye ushenzi wako ni kuongeze nguvu mimi.
Na alichomfuatia nyewe bora angeenda kwa heli. Kafika pale kamwambia kabisa, na nimekuja hapa umguu sio wa heli. Nimekuja kishari. Ninachokuomba achana na mke wangu. Ukiendelea kuwa na mke wangu, nitakachokufanya kijijini hapa watanishangaa.
Shemeji, hebu nisikilize kwanza. Hivyo unaanzaje kuamini hayo maneno yako unaongea huko mtaani huko? Unaanzaje kuamini kwanza wewe? Unaamini vipi bwana? Hebu wewe nisaidie mimi bwana.
Hey.
Nionane na Musa japo mayai mara moja tu. Maana ile siku tuligombana, tujachana vizuri. Nataka japo tuongee mayai mara moja tu. Nisaidie mimi shemeji yangu. Mbona unanifanyia hivyo mwenzie? Sina amani, sina raha. Nimemmisi sana Musa. Nisaidie.
Shemeji, kiukweli kabisa katika kijiji hiki hakuna mshikaji wangu ambaye kama ndugu kama yeye Musa. Kwa mimi siwezi nikamchukua tena Musa nimuingize tena kwenye matatizo. Musa ashatoka kwenye matatizo ni basi. Wewe baki na mme wako, baki na mzee wako kama ulivyomuita mzee, baki na mzee wako. Hakuna jingine mama. Inatosha.
Au wewe shemeji unanitaka? Mbona sikuelewi wewe? Eh? Au unanitaka wewe? Unanitaka na kuuliza? Nakwambia unisaidie mimi nionane na Musa, utaki. Ni yako nini wewe? Au unanitaka wewe?
Hivyo mwanamke una akili wewe? Wewe una akili? Yaani kwa nakuheshimu kama shemeji kumbe hamna kitu kichwani. Mimi nikutaka wewe? Mimi naweza nikakutaka wewe? Yaani wewe mume wako mchawi, alafu bado mimi nikutakie tena. Yaani sio mume wako tupu, inawezekana hata mwenye mchawi.
Mchawi?
Nenda zako wewe. Ha! Mimi nikutakie wewe mwanamke. Uje utuharibu vijijini hapa, mwisho wa siku tushindwe kuzalisha.
Baba.
Nenda zako wewe. Tafuta wenzio. Wewe vipi wewe?
Asiyejua kama wewe mbaya nani? Umetumwa
Kasisi, mimi sio mbaya, nadhani unanifahamu vizuri. Na nimekuja kwa wema. Naomba uniongeze nguvu nikafanye kazi.
wewe kama cha vumbi mi cha kokoto. Hapa kwangu hakuna nguvu wala hakuna unyonge. Baba, nenda kajipange sehemu nyingine, sio kwangu.
Kumbe wewe mzee Kasisi na kibatangozi lenu moja. Leo ndo napata jibu sasa. Yaani wewe hutaki kuniongeza mimi nguvu nikapambane na kibatangozi anisumbue. Mzee Kasisi, nakuheshimu.
Jamani,
Sasa nisikilize. Si hutaki kunipa mimi nguvu? Yaani upo kabisa hutaki kunipa mimi nguvu, si ndio? Mimi ndio Chavumbi. Mimi ndio Chavumbi. Nakwambia mimi nitakuonyesha na huyo kibatangozi. Nitawatimua sio masiala. Uliza watu wote. Iki kijiji cha Visegese, mimi ndio Chavumbi. Natikisa. Mtaki kunipa nguvu, hutaki kunipa nguvu. Mimi nguvu nitazipata. Kwanza una nguvu gani? Mimi nimekuja kukutesti. Wewe una nguvu gani kibata?
jamani, yani unaota mchana.
Wenzako wakilala usiku ndo wanaota, yaani ndoto zako za mchana. Unacheza nguvu kwa kasisi.
Nakwambiaje kasisi? Mimi nguvu nitazipata, wewe una nguvu zozote, mimi nimekuja kukutesti tu. Hauna chochote. Nitakuonyesha. Nakwambia nitakuonyesha.
Mama yangu, utakufa vibaya wewe. Hata ujulikani utafia wapi. Watakuzika saa ngapi? Jamani, unajua maiti zingine zinatembea tu, tunaziangalia. Unanichelewesha hata kazi zangu. Nguvu. Hasa mwanaume nguvu lazima kwa mwenzio. Huyu sijui wamedanganyana huko. Chelewa kazi zangu.
Na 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 na, mapenzi mapenzi ni
Hivi mwanaume una shida gani wewe? Siso una shida gani wewe mwanaume wewe jamani? Mbona unanifanya mpaka nijute hata kuolewa na wewe? Jamani, hii ndio shida kuolewa na wazee. Ah, hey, nimekuchoka wewe baba. Kila unakopita, Siso mwanga, Siso mchawi. Na hili tena la Musa. Nikutalipi wewe kwa kutoa hizi ngwangwa zako kwenda kumfuata Musa kijana wa watu mtulivu vile jamani, mstaarabu kijiji kizima kinani asomjua. Eh? Mimi natembea naye, umewahi kuniona wewe? Ulitukuta kwenye kitanda mimi na Musa? Au nakurupuka tu?
Hebu subiri. Maana toka na kuona hapa una jazba. Unabwabwaja bwabwaja tu, unaongea maneno ambayo haeleweki. Sasa ninachokwambia, huo utafiti niliofanya, hao walichokwambia ni kweli. Na nikija kugundua unatoka na huyo kijana Musa, narudia tena, nikigundua unatoka na huyo kijana Musa, mtanijua upande wa pili, wewe na yeye. Sawa? Sio unaongeongea tu, maana wewe ukija hapa utasikia oh, wewe mzee unatoka na Minza, mara sijui unatoka na nani. Sasa mimi umalaya huo sina, ila wewe mwanamke wewe, nikija kujua ukweli, hey,
Wewe usinitishe wewe. Umalaya si hauna na uchawi nao una. Wanakusingizia au?
Ni story iliyoandikwa kwa damu. Bikra Nyeusi, usinivunje moyo. Giza walilonipa si mwisho wa safari. Bikra Nyeusi, nimesimama peke yangu, lakini damu yangu bado inapigania haki. Walidhani watanizima, watanirudisha nyuma, lakini maumivu yamenifundisha kusimama tena. Nilinyamazishwa kwa hofu,